Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Uko bumbafu. Uko bumbafu. Unakimbia combat. Unakimbia combat juu ya nini? Eh? Bananipatia combat hii na 2 weeks. They give me the fight to challenge you. I get the fight, but why are you pull out? So, you're fucking crazy, man. You're fucking crazy. Uko bumbafu. Uko bumbafu. Uko bumbafu. Unakimbia combat. Unakimbia combat juu ya nini? Eh? Bananipatia combat hii na 2 weeks. They give me the fight to challenge you. I get the fight, but why are you pull out? So, you're fucking crazy, man. You're fucking crazy. Uko bumbafu. Uko bumbafu. Uko bumbafu. Unakimbia combat. Unakimbia combat juu ya nini? Eh? Bananipatia combat hii na 2 weeks. They give me the fight to challenge you. I get the fight, but why are you pull out? So, you're fucking crazy, man. You're fucking crazy. Uko bumbafu.
Baada ya muda mrefu sana Watanzania walikuwa wanasubiri hii fight, hatimaye imekamilika. Kwanza maandalizi yalikuwaje na ni nini ambacho Watanzania wakitegemea kwenye fight hii?
Mimi nafikiri Watanzania wana matumaini makubwa na mimi, na mimi nina matumaini makubwa na wao, na sitawaangusha. Kwa nafikiri hilo tu linatosha. Haina haja ya kujielezea sana kwa sababu masaa yamebaki machache kuelekea kesho.
Watanzania wamekusubiri muda mrefu, nadhani ni zaidi ya mwaka mmoja sasa hujapigana Tanzania, lakini kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Zanzibar, kwa mara ya kwanza kwenye eneo ambalo ulipigania ngumi zichezwe baada ya muda mrefu sana. Ipi fahari yako wewe kama Hassan kwa mara ya kwanza kuwa kwenye eneo hili na kupigana kwenye eneo hili?
Fahari yangu nitaiongelea baada ya pambano, lakini nachoshukuru ni kwamba mwamko umekuwa mkubwa, nimepata heshima kubwa ambayo nilikuwa naistahili kwa muda mrefu, na pia na hamu ya kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kurudisha shukurani kwao. That's it.
Mpinzani wa kwanza.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.